Yes, mambo vipi mwanafamilia wa chaneli yetu hii ya Director Wezo? Naamini uko poa kabisa na una afya njema. Bwana, ile sehemu ya 4 jifunze graphics designing ndo hii hapa, lakini leo kwenye hii video so tutatengeneza poster ambayo unaiona hapa mbele yako kwa ajili ya kuposti Instagram, iPhone 17 Pro Max. So unatengenezaje na unawezaje kupata designing kama hii? Basi we stay hapa ili uweze kujua kwamba unawezaje kutengeneza na muonekano kama unavyoonekana hapo unapouona. So twende kwenye point. Nadhani nilishaelekeza, twende kwenye new. Nilielekeza unataka uposti kitu Instagram, kipimo chake unaandika 300, unaandika 3000, sorry, unaandika 3000, 3000, alafu hapa pia unaandika 3000, unaandika 3000, 3000, alafu hapa unaandika 70. Okay, unaandika 70, unasema create hapa, una create hapo. So unaweka vipimo. Unapofanya graphics designing hakikisha unatumia kipimo, yani unatumia rula, lazima uweke hizi. Hizi zinasaidia sana, yani usizidharau hata kidogo, hizi zinasaidia sana. So nikimaliza kufanya hivyo, by the way, na chora background hapa kama kawaida, nitachora background kama hivi. So nimechora background kama hivyo. So background yangu naweza kubadilisha rangi, nika change, labda hii hapa, au tuseme badilisha rangi kidogo, au tuseme hii hapa. Okay, sawa. Nikishamaliza, mimi napenda kwanza, napenda ninapofanya hivyo na bidhaa yangu iwepo hapa. So nikishamaliza hivyo, nitaenda kuchukua bidhaa yangu ambayo ni simu iPhone 17 Pro Max. Nitakuja kuchukua simu yangu kwa hadi simu yangu ambayo ni hii hapa. So simu yangu ni hii hapa. Hii hapa nitaikuza simu yangu ya kijanja kama hivyo. Nita click hapa. So nita move background. Move background, so nitakuja hapa. So hapa kuna mara mbili, yani kuna sehemu nyingi, kuna namna nyingi sana ya kumove background. Kwa hiyo mimi nitakuja hapa, nita click, nitakuja hii ya chini. So nita click hapa, nitasema okay, nita click tena. Niki click tena ita move background. Tayari ishamaliza ku remove background. So simu yangu hii hapa nitaipunguza kidogo. Yani una mambo mengi sana, hutaki kufanya vitu vingi sana. So ukishamaliza kufanya hivyo, so utabonyeza Control J, Control J. So okay, nimechelewa kidogo hapa, utabonyeza Control J, utapata simu mbili hapo. So hii simu ya mwisho hii utafanya kitu kimoja, utakamata shift, alafu utashikilia shift, utashusha kidogo hivi, utashusha hapa hapa, ili tupate kivuli, yani tupate kivuli chake. Kama kuna ameweka kwenye, tuseme kama ameweka kwenye nini, kwenye kioo. Kwa hiyo nikishamaliza hapa, nitakuja hapa kwenye normal hapa, nitaenda hapa kuangalia ipi ikae, ipi niweke hapo, rangi gani niweke. So nikiona hapa hakuna point yoyote, basi nitaenda hapa opacity. Opacity nitapunguza kidogo. Nitapunguza kidogo, napunguza sana, punguza kidogo tu, punguza kidogo sana kwenye opacity hapo. Sawa, opacity hapa nitapunguza kidogo kama hivyo. Nikishapunguza kidogo, basi cha kufanya nitafanya kitu kimoja. Nitafanya kitu kimoja. Simu yetu ni hii hapa, ambaye hii ndo ninatengeneza kama shadow kwa chini. Kwa hiyo nitafanya kitu kimoja, nitakuja hapa, nita click mara moja. Nitakapo click mara moja hapo, nitakuja click hapa, nita change background, nitakuja click hapa, maana yake nita click hapa mara moja, alafu nitakuja click hapa, itabadilika. So alafu nita click hapa mara moja, nitakuja click kwenye iPhone, nitasema okay. So nitakachokifanya, so nitakuja ku click hapa, nitapandisha kidogo nipate kama yani nipate kama, nitapandisha tena. Nipate kama karangi fulani hivi, yani nipate kama chini kuna kakioo. Ehe, usijui umekapata hivi. Nikishamaliza sasa, ehe, hii hapa hii, naenda kwenye filter, naenda kuweka black kidogo. Naenda kuweka black kidogo kwa mbali, weka sana. Tunabidi tuweke ka black kidogo. Oh, tumeweka sana. Nadhani hapo sawa. Simu yetu inaonekana kama imekaa, yani haijaelea elea, yani sitaki ielee. Unajua unapotengeneza kitu lazima wewe mwenyewe pia utengeneze kitu kikae sawa, kibambe. So nikishamaliza hivyo hapa nitasema sawa. Ehe, nitachukua rula yangu hapa, nitakuja kuweka katikati simu yangu hapa. Ehe, nitakuja kuweka hapa. Nishamaliza kuweka hapa, so hii simu yangu hii, so nitabonyeza tena Control J ziwe mbili, nitazima hii ya pili, hii ya kwanza. So nitafanya kitu kimoja, hii hapa. Nitakuja hapa, nitakuja hapa, alafu nitachora, nitachora. Nitakapochora nitabonyeza delete, so itakuwa upande mmoja kama hivyo. Alafu nitawasha hii nyingine, alafu nitazima hii ambayo nilikata, alafu nitakuja tena kuchora hapa, nitakuja tena kuchora hapa. Nahakikisha kwenye kipimo sawa, ni sawa, ni kweli sawa, nita delete sawa. So nitagusa hapa, nita delete hii simu, na nikiwasha na hii, so maanake zinakuwa simu mbili, yaani simu moja lakini nimeikata katikati. Sijui kama umenipata hapa. Sawa. Sasa ninachokifanya sasa, nitakuja hapa kuchukua iPhone. iPhone hii hapa, nitakuja kuchukua hii iPhone. Maneno ya iPhone. So nitakuja kuandika hapa, nitaklik hapa iPhone. Niweke rangi yake. Yes, niweke rangi yake, afu ni yakuze. Nitasema okay, nita rotate kidogo, nitalaza kama hivyo, kama hivi, hivyo. Nitashuka nayo, nitakuja hapo, nitalaza tena hivi kidogo, nitalaza, yes, sawa. Takuza maneno yangu kama hivyo. Takuza kama hivyo unavyoona. So nitasogeza hapa, nitakuza tena kidogo mpaka hapa. Nitasogeza hapa. Sawa, nitasema okay. Nitakaposema okay, maneno yangu ni haya hapa, nadhani nayaona. Sawa. Nikishamaliza sasa kuweka maneno yangu kama hivyo, nitasogeza hivi. Nikishasogeza, nikishamaliza kufanya hivyo sasa, nitafanya kitu kimoja. Nitaangalia hii simu yangu ya upande gani, ya upande huu hapa huu. Okay, hii simu yangu basi ikae huko mwanzoni hapa. Upande huu hapa, maana yake ni hii hapa. Alafu hii ni hii hapa. Basi safi. Nitakachokifanya basi, haya maneno yangu hapa ya iPhone nitashusha hapa chini. Nitashusha hapa chini. Nikishusha hapa chini naona kabisa yanaingia kama nataka kuingia huku. Basi nitafanya kitu kimoja. iPhone yangu ni hii hapa. Basi nitafanya kitu kimoja. Nitakuja hii kwenye hii iPhone sehemu ya kwanza hii, nitakliki kulia, nitakuja hapa mask, nitakliki hivi mask. Kimaliza kliki mask, maana yake haya maneno yangu haya nitasogeza hivi. Tasogeza hivi. Kwa hiyo naweza nikaweka kwa juu kidogo kama hivi, iPhone nikaweka hivi, au nikashusha chini, Lakini mimi nataka niweke juu kidogo, hii hapa hivi kama unavyoona. Nikimaliza sasa natoa rula yangu hapa, inakuwa hivi. Nikishamaliza kuweka hivi, basi nachokifanya sasa, nakuja hapa nachukua yale maneno yangu, pata iPhone 17 Pro Max. Kwa hiyo nakuja hapa nachukua hivi. Nikishamaliza nakuja hapa na click mara moja maneno yangu haya hapa, kwa sababu by the way unapo design kitu, labda kama bidhaa yako ina kala moja, basi ni vizuri utumie kala hiyo moja. Kama ina kala mbili, tumia kala mbili. Sasa hii iPhone ina kala mbili na black, so nita click hapa, nitaenda kuchange font zangu ziwe black hivi hapa, nitasema okay, alafu nitakuja kupaste yale maneno yangu, nitapaste hapa. Kishamaliza kupaste, nadhani naiona, nitakuja kuweka hapo juu kama hivi, kama hivi unavyoiona. Kwa hiyo nitaweka hivi hapo hapo, sawa. Sasa hapa nakuwa nishamaliza. Sasa kitu kingine sasa ambacho nataka niongeze hapa kwenye hii poster. Okay, nikishamaliza hivyo kuandika maneno yangu, so nachokifanya naenda kwenye color, labda kama nataka ni change kidogo, so naweza nikaja hapa na ibia ibia kidogo, ili imate na hiyo simu yao. Kwenye color, iwe hivi. Nita click okay. Nikishamaliza click okay, labda nataka niongeze kitu hapo, unaweza kuweka layer. Ukiweka layer unaongeza ongeza vitu vyako ambavyo unavijua kama vikorombwezo. Utakuja hapo utachora kaduara, utakamata shift, utachora duara hapa. Ukichora duara hapa, so sawa, utachange, itakuwa rangi nyeupe kabisa, au utaangalia labda rangi ya iPhone kabisa kama hivyo. Ukishamaliza kuchora hili duara utasema okay, sawa, Control J. Ukishabonyeza Control J, unachokifanya unalihamishia lingine kwa hapo juu. Kwa juu hapa kidogo. Hapa. Hapa tayari unakuwa umeshamaliza. Nadhani umejionea kabisa kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa hii video. Na mimi tutakuwa umejifunza kitu kikubwa sana kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video. Mambo mengine na masuala mengine ambayo unatamani kuendelea kujifunza, unaweza kudondosha hapa chini ukaniambia, bwana, hebu fundisha kitu fulani bwana, mimi bado sijaelewa kitu fulani, so mimi nitaendelea kukufundisha. So nawapenda sana guys, tuendelee kusubscribe, kucomment na kushare. Kama wewe ndo mara ya kwanza, basi usikose kusubscribe hapa na kucomment na kushare. Nawapenda sana guys, asanteni sana.